Akili 5000, mambo vipi?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Naona hamna wasiwasi, mmekaa mmenishawishi na mimi kukaa.
Yeah, of course, hatuna wasiwasi na tunayo furaha kwa sababu tumefanya maandalizi ambayo yamesababisha tujimwaemwae bila hekaheka nyingi. Yeah.
Hat-trick imepatikana katika ligi ya mabingwa Afrika kutoka kwa Fiston Kalala Mayele mara ya kwanza hii.
Yeah, tunashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kurefresh, tunaendelea kuonesha kwamba tunahitaji kufika mbali kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kwa ajili hiyo tumeweza kuonesha hasira, ndio maana tumeweza kumpiga mtu goli 4 na hat-trick juu. Yeah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kupata hat-trick kwenye mashindano haya kwa Tanzania hii ndo mara ya kwanza. Hatujawahi kupata hat-trick. Hakuna timu yote ya Tanzania ambayo ishawahi kupata hat-trick kwenye mashindano ya kimataifa. Ndo mara ya kwanza tumeandika rekodi mpya na tunapoelekea ni kuzuri zaidi.
Kwa hiyo unamtabiria nini Mayele katika michuano hii?
Mimi namtabiria kwamba akiendelea hivi hivi basi pengine msimu ujao wanaweza wakamuuza Ulaya huko. Yeah.
Mkala mihela Yanga.
Tukachukua hela nyingi tukaenda kumtafuta Mayele mwingine. Sasa sijui yeye atakuja na staili ya kutikisa miguu, sielewi.
Bwana, mmeshuhudia kwanza mbunge namna gani leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri upande wangu mimi kama mimi
Wewe unazungumza kile 5000.
mimi kama mimi huu mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini nimeuchukulia kama mchezo wa warm up ya kimataifa. Yeah, of course, kwa sababu Zalan ni wabovu, Zalan ni timu ndogo.
Wabovu kwa nini sasa?
Ni wabovu, ni wabovu kwa sababu huwezi kwenye mashindano kama haya huwezi kutufananisha na Zalan kwa kila kitu, kwa wachezaji, kifedha, yani kwa kila kitu tuseme, umeelewa? Kwa hiyo ndo maana naweza nikasema ni wabovu kwa sababu ya namna walivyo, na ukiangalia sisi
Mbona wamecheza vizuri tu hususan kipindi cha kwanza, si umeona lakini.
ndo maana nimekuambia sisi kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi cha warm up ya kimataifa, yani warm up ya mechi inayokuja. Unajua baada ya kutoka hapa tunakwenda kukutana na mshindi kati ya mechi gani? Mechi ya St. George pamoja na nini Ilhal, sijui Ilhal, sijui Al Hilal, wanajua wenyewe. Mimi sijui Kiarabu bwana, wapi na wapi. Kwa hiyo baada ya mshindi atakayepatikana pale, naamini ndio itakuwa mwanzo wa safari. Kwa hapa ni warm up tu. Sasa mechi tunakwenda kuanza kati ya mshindi atakayeanza pale ndo tunakwenda naye, yule ndo anakwenda kutupatia funguo ya kuwasha gari ili tuweze kuondoka.
Kwa hiyo Zalan hawajawapa ushindani siku hii ya leo.
Zalan hakuna walichotupatia zaidi ya kututoa jasho tu, ile kukimbia kimbia, warm up ya kimataifa. Yeah.
Sawa, mchezaji gani wewe leo umeona kabisa nikaupiga mwingi?
Mimi sitaki nipendelee upande wangu, nawapa wao zawadi, maana kufungwa goli 4 afu siwape zawadi sio mbaya. Nawapa zawadi. Man of the match naweza nikampa goalkeeper wao kwa sababu amejitahidi kipindi cha warm up ameweza kuokoa goli karibia goli 8 kama sijakosea. Yeah. Na angekuwa mbovu zaidi hawa walikuwa wanakula hata goli 17 huko 18.
Kwa golikipa wao yuko vizuri.
Yeah, of course kwenye warm up yuko vizuri lakini kwenye kupambana kutafuta magoli kibwendo tu.
Sawa, narudi kwako, ngoja kwanza nigeuke kwa Frank Yanga. Mambo vipi?
Safi vipi?
Huna wasiwasi?
Na wasiwasi gani shampiga mtu?
Naona makopa ametawala kwenye mashavu.
Ya, ni kweli kwa sababu mimi ni mwanachama na ni shabiki wa timu ya taifa ya.
Wa timu ya taifa ya?
Mimi ni mwanachama wa Yanga na ni shabiki wa timu ya taifa.
Mwanachama wa Yanga, timu ya taifa ya Taifa Stars. Mimi nataka nijue namna ambavyo umeuona mchezo huu wa leo wa ligi ya mabingwa Afrika. Zalan FC dhidi ya Yanga, mkiwa ni wageni lakini mmeondoka kwa ushindi mnono magoli 4-0.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. La pili ni kwamba majuzi hapa tulikuwa tuna sensa kama unakumbuka ya kuhesabu watu, na leo tumeionyesha tena uwanja wa Taifa hapa tukiwahesabu na hawa Zalan kwa sababu tayari walishaingia kwenye kopi. Lakini zaidi ya yote ni kwamba sisi tayari tulikuwa tuna plani ya kuwafunga goli 12. Papatu papatu ya golikipa wao na striker wao namba 9 kidogo kaleta shida kidogo kidogo tu. Wamepapatuka wamepata goli 4. Lakini kwa mahesabu yangu ya pili ni kwamba mechi ya marudiano kama hawatakaa vizuri na wafunga goli 12.
Kwa nini? Kwani umeona udhaifu wao uko wapi haswa?
Ya, ni timu hatujawahi kucheza nayo, maana yake tulikuwa tuifuatilii, tulikuwa tunaambiwa hata bana kuna timu inaitwa Zalan na wachezaji weusi wengi. Tukawa sasa inabidi tuangalie. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tumewaangalia vizuri, kama ulivyoona kipindi cha kwanza tumewacheki vizuri, tumewasare vizuri. Mwisho wa siku kipindi cha pili baada ya kuangalia na sisi tuna profesa, shughuli imeisha kipindi cha pili kwa sababu tulichojua kwamba aha, hawa wana mikimbio hii hapa, wana hatua hizi. Nakumbuka kuna Kuna muda fulani wana hatua ndefu, wana miguu mirefu, tukawaingizia Nkane. Kwa hiyo muda mwingi akawa anamsahau. Nkane unajua mfupi. Wakamsahau sahau huku na huku, katoa assist ya goli la kwanza, mechi imeisha kwa goli 4.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana wewe kwenye mchezo huu wa leo?
Ni ile hatua ambayo tumeishia msimu uliopita, tuliishia hatua za mwanzo kabisa. Maanake leo tulikuwa tuna kiu ya kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, Mayele ateteme mara tatu. Jambo la pili, si tupate ushindi mkubwa kwenye mechi ya ugenini, kwa sababu hii ni mechi ya ugenini kama unavyoiona hii. Kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wenyeji wa mchezo.
Wenyeji.
Kwa hiyo hii mechi ya ugenini tumepata goli 4. Tusubiri mechi ya nyumbani ambayo tunarudiana nao, tutapata goli zaidi ya zile.
Mayele kupata hat-trick leo katika mchezo huu, huu ni mchezo mkubwa wa kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika. Wewe kama mwana Yanga, kwako hii umepokeaje na nini ambacho unakiona mbeleni kwa Mayele?
Hii ni ujumbe nataka nimpe yule mbunge aliyelaani kitendo cha Mayele kutetema kwamba Mayele angetakiwa alinde sijui ng'ombe, Mayele atakiwa sijui alinde sijui watu. Nimwambia kazi ya Mayele sio kulinda ng'ombe, kazi ya Mayele sio kulinda watu, kazi ya Mayele ni kufunga magoli na kutetema. Mimi nikiwa kama shabiki, nikiwa kama mwanachama wa Yanga, nimefurahi sana Mayele kufunga goli 3 leo. Japo kwa upande wa pili, upande wetu wa pili hawapendagi Mayele afunge.
Upande wa pili upi?
Upande wa pili.
Unawazungumzia Zalan ha?
Upande wa pili. Upande wa pili.
Mtani. Naye kafunga huko magoli 2-0.
Katika watu ambao katika kitu ambacho Simba wapendi ni Mayele kufunga. Kwa hiyo leo Mayele anadhibitisha kwamba kuwafunga Simba goli 2 mechi za uwanja wa Taifa, hapa anaweza kafunga timu yoyote hata goli 6. Leo kaanza na 3, tusubiri mechi nyingine anaweza kafunga 6. Kwa hiyo aendelee, sindano iendelee, itaendelea kuwachoma sindano, na Mayele yupo sana mpaka 2024.
Bwana Tanzania tumeanza vizuri.
Yeah.
Yanga mmempiga 4 Zalan ambayo mkiwa mko ugenini.
Yeah.
Lakini Simba kule akiwa yupo ugenini kampiga mtu 2. Tuko vizuri Tanzania eh?
Bahati nzuri Simba sikufuatilia hiyo timu wa
Ndio mimi nakupa sasa Boko, Moses Phiri wote wametupia huko 2-0.
na ninavyosikia kwa watu kwamba Simba ameshinda goli 2, lakini timu Simba alikuwa anacheza nayo sijui.
Nyasa Big Bullets uijui?
Sijui mimi ni mgeni kwenye mambo haya, mimi sijui timu yenyewe.
Eh?
Kwa sababu yani ni mgeni kwenye ligi ya Malawi, kwa sijawahi kufuatilia ile ligi nijue huyo Nyasa au kwa sababu ninavyojua Nyasa kwa upande wa kilugha cha kwetu ni nyumbu.
Mgeni kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo sijajua huyo nyumbu naye, nyumbu leo kapoteza kumbukumbu, kwa sababu nyumbu unajua wanapotezaga kumbukumbu. Inawezekana leo kapoteza kumbukumbu, huwezi kujua. Wanaweza wakaja wakapata ushindi hapa kama wale magirigiri walikuja wakampiga Simba goli 3 hapa. Sembuse huyu Nyasa ambaye hatumjui. Yaani wanaweza wakaja wakapata ushindi.
Lakini tu nyie kushinda na wao kushinda, hii kama wana michezo vipi unaipokeaje?
Yaani Yanga kushinda goli 4 mechi ya ugenini. Nasema mechi ya ugenini. Inavunja ule mwiko wa Simba, naye kashinda mechi ya ugenini. Kashinda goli 2 mechi ya ugenini. Yanga kashinda mechi goli 4 mechi ya ugenini. Tusubiri tutakapokuja kucheza mechi za nyumbani. Yeye acheza nyumbani na mimi nicheze nyumbani. Nani atakayeshinda goli nyingi zaidi? Yeah.
Kwa nyinyi hao.
Ya, sisi tuna uwezo wa kushinda hata goli 8 kwa sababu tayari tulisha jaribu msimu uliopita tukashindwa. Msimu huu sasa tumeamua sasa tuingie front, na ndo kama unavyoona tushaanza goli 4. Hebu niambie sasa hivi ukiingia kwenye Play Store yako au angalia kwenye Google yako, timu ipi ambayo imeshinda goli 4 kama sio Yanga Afrika kwa mechi za leo katika mashindano ya Afrika? Ni Yanga peke yake.
Yaani mmetisha.
Ya Yanga peke yake.
Kwa hiyo mnatembea yani hamna wasiwasi, mnatamani hata mtembee kifua wazi leo.
Sio yani leo kipande kindano ya kimataifa leo kapiga hat-trick. Ndio ujue kwa mara yake ya kwanza, ndio ujue huyu ni mchezaji wa aina gani.
Yaani kwa mara yake ya kwanza.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa mpira, Mayele kucheza mashindano kama haya sio mara yake ya kwanza, na atafunga sana. Labda itokee timu inayokuja uwanja wa Taifa hapa iseme Mayele asicheze, lakini akicheza atafunga sana na mtetemo utaendelea tu. Yeah.
Haya bana, lakini Frank, mimi ngoja kwanza nisikuache. Hiki kitu mnachokiposti posti kwenye mitandao ya kijamii kweli mnatamani Jimmy Kindoki awe mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Yanga?
Of course ukishakuwa shabiki, hata mimi mwenyewe mkinipa hiyo kazi nafanya, kwa sababu sio mtu wa, ni mwanachama wa Yanga, ni mtu ambaye ameipambania Yanga muda mrefu. So kama viongozi wataona kama anafaa wampe, lakini kama viongozi wataona kama hafai sawa, kwa sababu siwezi kuwaingilia uongozi wala siwezi kuwapangia viongozi, na ndio maana tumewachagua waangalie sehemu gani pa kuboresha mambo yaende. Sisi hatutaki watu wa njanga njanga, mtu ambaye alikuwa sio mwanachama wa Yanga mara haja atokee kuwa mtu ambaye anatusaidia Yanga. Hapana. Unajua hizi safari mwishoni tutakuja kutengana mwishoni mbele ya safari. Lakini kwa sisi tunavyojua kwa Yanga hii ilivyo, Kwa sababu leo ukimpa Jimmy atazungumza vizuri.
Atatosha, lakini Jimmy tukimweka pale.
Hakuna hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hakuna aliye hata engineer kama unakumbuka alikuwa kashabiki kama mimi, lakini kwa kutambua thamani ya Yanga kasoma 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 kaendelea mpaka leo ni rais wa Yanga Afrika.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu naona kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanasema Jimmy anafaa anafaa, na hii ni baada ya aliyekuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassan Bumbuli kumaliza muda wake. Naona wengi wanazungumza hivyo.
Ya, mimi nirudie tu kauli yangu kwamba kwa sasa hivi sisi tunahitaji mtu ambaye anatufaa, kwamba awe kwanza mwanachama wa Yanga, awe na kadi ya Yanga, alafu tujue Yanga kwa kipindi cha miaka miwili mitatu ameisaidia nini Yanga. Lakini ukiangalia Jimmy kwa kipindi cha miaka miwili mitatu minne mitano sita tuko naye bega kwa bega, tunasafiri naye, tunaenda labda nje ya nchi, tunaenda mikoani. Kwa hiyo hawezi eti akakaa akaizungumzia Yanga mabaya, hapana. Tunataka mtu ambaye kweli kaishiba Yanga, na kwa CV hizo Jimmy anazo, vyeti vya Jimmy vinamtosheleza kufanya kazi hiyo. Sawa, tusubiri tu viongozi wao wataamua nini.
Wataangalia ni nani ambaye anafaa. Ili pia siwezi kuacha bwana Akili 5000 kukuuliza, sababu naona sasa hivi wengi wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, bwana Jimmy, unajua sasa hivi kila mmoja anataja anaongea lake wanapoona kwamba sehemu fulani kuna nafasi pengine, kwa sababu sasa hivi Yanga haina mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, labda kama yupo bado hajatambulishwa, haijawa rasmi. Vipi, naona tamani kuona Jimmy Kindoki, maana ndo anatajwa sana sasa hivi
Of course Jimmy amesoma na ana vyeti na vyeti ndiyo kila kitu. Kwa hiyo kama amesoma basi viongozi waangalie ubora. Kama wataona na fiti basi wampe, sisi hatuna iana. Na kama wataona kuna mwingine ambaye ni zaidi yake, sio mbaya, ili mradi watuletee kitu bora basi. Na kwenye ubora Jimmy anafaa, wakituletea tutampokea na tutamsaidia kama tulivyowasaidia wengine, na ataweza kufiti.
na maisha mengine yataendelea.
Of course.
Wewe tuacha na lipi Akili 5000?
Mimi leo sina la kusema tu, labda tukutane mechi ijayo. Niseme tu kwamba mechi ijayo ni mechi ambayo sisi kama mashabiki hebu tujitahidi basi. Unajua sometime mashabiki wa dana wenyewe, yani sielewi mechi kama hii tunakuja wachache, sio mbaya kwa sababu tulikuwa ugenini, lakini mechi inayokuja ni mechi yetu, basi tujitahidi basi jamani, tuje tu tushangilie, yani tuje kwa wingi, tuje tushuhudie liati triki lingine hapa eh? Tukija kwa wingi tunampa nafasi mchezaji kuweza kupambana ili mradi aweze kufanya vizuri, kuonesha mashabiki ambao watakuja kwamba amewapatia nini kwenye warm up.
Wewe mapuna Zalan jamani.
Na kuhakikishia Zalan tunawazidi kila kitu. Tunawazidi wachezaji wazuri, tunawazidi yani kila kitu, mazingira yote tunawazidi. That's why tunawatumia kama warm up.
Eka akiba ya maneno bwana.
Hapana, hapana, nasema ukweli. Zalan akitutoa, naomba yani sitaishabikia tena Yanga.
Sawa bwana, umeweza kuwasikia hao wanachama lakini pia washabiki wa Yanga Sports Club. Ulikuwa na Frank Yanga na Akili 5000 wakiweza kuzungumzia, lakini pia niliweza kuwauliza kugusia kuhusiana na Jimmy Kindoki. Wengi wanataja sasa hivi wanasema bwana, hata akiwepo pale sisi tunahisi anafiti, lakini kwa klabu au uongozi watahisi ni nani ambaye atafiti zaidi. Naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.